الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إلى الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ikhwata al-amajid, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunataka tueleze utofauti wa viongozi wetu ambao tulionao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyaeleza haya hasa enda tukazunduka kwenye usingizi wa Ashabul Kahfi tulionao, tukarudi katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad, tukaweza fuata manhaji ile, ikawa ndio sababu kupendwa na wafanyaji kazi wetu, ama na wale ambao kwamba mliowatawala. Kwanza, uongozi na utawala ni vitu ambavyo kwamba shatan baina fargan wa ghan. Waleo ni watawala, Mtume alikuwa ni kiongozi. Ndio maana utawala wao hauendi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyendo zao haziendi na za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa ni watawala, wakawa wao wajithamini wao peke yao, wanapopata wapata wao peke yao. Hawakuwa ni viongozi kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa ni kiongozi, akawa yuajiathiri nafsi yake, akimpa yule ambaye kwamba ni mwenye haja. Akawa anapopatwa yule ambaye kwamba ni mfuasi wake na jambo lolote huwa lamtia dhiki. Ndio mpaka Mwenyezi Mungu akamsifu katika Al-Qur'anul Karim, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Lamtia dhiki lile ambalo linalowasumbueni nyinyi, lile ambalo linawapatieni shida nyinyi. Akawa Mtume Muhammad hana raha. Wakiondoka watu katika ulimwengu hawajapata hidayah, Mtume Muhammad hana raha. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ndiyo maana hali hili ikapelekea wale ambao wako chini yake na kumuona mtume ile hali yake walionayo, wakawa wanathamini Bwana Mtume Muhammad au wanamthamini mtume kuliko mali yao, kuliko nafsi zao na kuliko watoto wao, kwa sababu wajua huyu ndiye mwenye kupendwa. Wacha ya kwamba apendwe kwa sababu ndiyo alama ya imani, wacha hayo, kwa sababu tumeambiwa la yu'minu ahadukum hatta akuna ana ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kwamba hatokuwa na imani mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe napendekeza kwake yeye kuliko yeye, wazazi wake, watoto wake, mali yake. Hiyo tuyawache, hiyo tuiwache, kwa sababu ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya ya kwamba Mwenyezi Mungu in kul in kanat abaukum wa abnaukum mpaka mwisho, ahabba ila Allahi wa rasulihi.
Wa jihadi fi sabili ni mafundisho ambayo kwamba tuliofundishwa na Allah kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Wacha haya, ule ubinadamu tu ulikuwa unahisi ya kwamba huyu ni mwenye kupendwa bila ya kuletwa dalili. Ubinadamu wa mwanadamu ulikuwa unahisi ya kwamba huyu ni mwenye kupendwa na mwenye kuhamiwa bila dalili, kwa sababu ya yale matendo ambayo kwamba aliyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwafanyia. Leo viongozi ambao kwamba tuwaita viongozi hawafai hata kuitwa viongozi, ni watawala. Wafaa waitwa watawala, kwa sababu wanapopatwa na jambo wewe au mimi na wewe au wale ambao kwamba ni wako chini yake, huwa hawako tayari kutoa gari yao kuwasaidia, wala hayuko tayari kusikia maumivu ya yule ambaye kwamba aliyemtawala, bali yeye husikia raha kwamba huyu ambaye kwamba aliyepatwa na mitihani, maana kupatwa na mitihani zaidi. Ndio ambavyo kwamba tulivyo viongozi ambao kwamba tulionao, hali yao ni kwamba wao wataka kufanya ile farriq tasud, farriq tasud, ambapo kwamba Qur'ani imekataza. Hata yule bwana mmoja alikufa juzi akiitwa al-Mashhur Abubakar al-Mashhur, si ndio? Al-Adami asema kunu ala manhajin ijma' tasud ajma' tasud wala takunu ala manhajin farriq tasud. Ya kwanza tasud kwa swali, ya pili tasud kwa sini. Waislamu watakaniwa wawe katika manhaji ambayo kusanyikeni mutapata nguvu. Hawatakaniwi wawe katika manhaji ambayo kwamba farriq tasud, kwamba fanya vitapo vitapo utapata utawala kwa wao. Divide and rule, wazungu wenyewe wasema hivyo, si ndio? Sasa ndio viongozi ambao kwamba tulionao kwamba wao ni divide and rule, peleka huku peleka huku upate kutawala vizuri. Sio manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka zamani kabla hajakwenda Madina kulikuwa Aus na nini na Khazraj. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa maneno yake ambayo aliwaambia Ansar wakati ametoka katika Ghazwat Hunain, Ansar walipokuwa na jambo kwenye moyo wao, Mtume alipopata zile ngawira za Hunain akawa anazigawanya. Baada ya kuzigawanya akawapa Muhajirin, akawapa wengine, wala Ansar hawakupewa. Sasa wakasikia kitu, kwa nini Mtume tulimnusuru, tukampa makao, tukampa mahala pa kwamba pa kujistiri, hakutupa na sisi ngawira? Mtume alifahamu ya kwamba hawa ni watu ambao kwamba wamekuwa na kitu kwenye moyo wao. Ndio ukapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya maashara al-ansar, hebu nisikizeni enyi mkusanyiko wa Maansar, alam ajidkum dhullalan fahadakumullahu bi. Zamani mlikuwa mmepotea vitapo vitapo, hamujielewi, ni watu ambao kwamba msiojua kheri, Mwenyezi Mungu akawaongoza kupitia mimi. Wa kuntum mutafarriqina faallafakumullahu bi, mkuwa ni watu ambao kwamba vitapo vitapo, ni watu ambao kwamba msioelewana, lakini Mwenyezi Mungu akawashikanisha. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ikawa kazi ya Mtume Muhammad huchukua wale walioteta na walio vitapo vitapo weka mahali pamoja. Leo viongozi wetu wako tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao la kwanza divide and rule, wa kwanza farriq tasud. Hata ukipata ni marafiki muko mahali pamoja, yeye huwa na shaka na ule urafiki ambao kwamba mlionao, huwa tayari kupika chuchu chuchu chuchu, peleka kule peleka kule, ili tu muwe tofauti tofauti, apate kutawala lile ambalo kwamba lionalo. Na tumeona ni watu ambao kwamba shahidnahu bi ummi ayunina, ni watu ambao kwamba nakumbuka ashayu bishay yuzkar. Zamani nilikuwa katika taasisi fulani, kulikuwa na rafiki yangu mkubwa, tena ni mtu ambaye kwamba amesoma, huyo ambaye kwamba anatuongoza, lakini ikawa ni shaka kwake hawa wawili wakiwa pamoja, huenda wakafanya nini? Aja kwangu Hamza, Yule ni hasidi yako, usimwambie kitu. Adai tena ni katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote shetani akiingia mahali hufanya ile shughuli yake kanini, akatenganisha. Hamza fulani amekuja kusema wewe umechelewa kuingia kwenye kazi. Kwa hivyo muangalie kwa jicho la utosi, yule alifaulu, lakini baada ya kwamba amefaulu kututenganisha, na siku zote waambiwa ubaya wa mbilinia mwishowe ukashifika, si ndio? Waswahili wana msemo huo kwambia ubaya wa mbilinia mwishowe ukashifika. Huyu bwana huyu ni ile farq tasud, divide and rule, ndio ambayo anayoitumia. Baada ya kumgundua hivyo, tayari yeye akawa na msukosuko, huyu bwana amegundua sasa ni kumfanya nini? Ni kumuondosha katika hii taasisi, kwa sababu uovu wangu ashaujua. Si mtume kuwa hivyo shekhi. Na tena ajabu ni kwamba yuadai katika kizazi cha nani? Cha mtume. Haina haja tumtaje, lakini ndio viongozi wetu ambao tulionao katika hii dunia, na huambiwi kitu kiongozi wa leo. Ukimwambia kitu wewe ndio mkosa, ambapo kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiambiwa hata wasiokuwa Waislamu, sivyo unavyofanya, hatukubaliani na hili. Mtume Muhammad yuko katika tahta al-amri. Angalia katika masala ya nini, Sulh Hudaybiyah nadhani kama sikosei, ule bwana mmoja nani, Suhail, si ndio? Aliokuwa mkataba na Mtume Muhammad, si ndio? Amwambia Mtume, wewe hatu sisi hatujui kwamba wewe, aliandika katika ule mkataba Muhammad Rasulullah na Suhail Amr bin Suhail bin Amr, Suhail bin Amr. Suhail arudi amwambia Mtume Muhammad, utaandika vipi Muhammad Rasulullah na hali ya kuwa sisi hatujakujua kwamba wewe ni Muhammad Rasulullah? Amwambia Ali, ondosha jina la Muhammad Rasulullah. Mwambie kwenye mkubwa wako kazini kwamba sivyo wanavyofanya hivi. Mwambie, jaribu enda kumwambie. Mtume amwambia Ali, ondosha. Ali amwambia Rasulullah, kama yeye hakujui mimi nakujua ni Muhammad Rasulullah, siwezi kuondosha. Mtume amwambia ondosha Ali. Ali akataa. Sikukataa kwa sababu ya kibri, anakataa, anakubali kwamba yule ni mtumi, na anakataa kwamba huyu kukataa hayo wamdhalilisha mtumi. Mtume amwambia lete hiyo kirtas, akaondosha mwenyewe. Leo ukisema sivyo unavyofanya ni hivi, waambiwa ametoa kidole huyu. Huyu ametoa tafahalkay, katika wale tafahalkay ametoa nini? Maji amezidi unga huyu, onekana huyu kibri sana, onekana kibri sana. Ndio hali tulionayo, ambapo kwamba katika katiba ya Kiislamu, sharia ya Kiislamu, rai yako huweza ikawa na makosa, rai ya mwingine ikawa ni nini? Ni sawa, ikakataliwa. Hata Imamu Shafi aliweza kufanya tanazul ya masala mengine, kuna kaulu qadim na kaulu jadid, kwa sababu ya nini? Ya kutanazul katika masala ya kifiqhi baada ya kupata usawa wa mambo. Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad tumemsoma kila mahali sisi. Katika vita vya Badri, jamaa mwambia la sivyo hapa, Khabab kina Khabab ni hivi, haya jamaa tufanyeni. Katika vita vya Uhud, adamu khurujihi, jamaa mwambia tutoke, haya tutokeni. Wanakwenda kinyume na Mtume Muhammad, lakini kwa masala haya hayana istidlali katika Qur'ani wala hadithi Mtume Muhammad katika masala ya rai. Istihsan, anakubali matokeo, ambaye hatufanyeni vile ambapo kwamba nyinyi mwaona. Nenda peleka katika mshawara wa leo viongozi. Wewe mdogo bwana, wewe tunakulipa alafu unaleta nini? Ambapo kwamba henda ikawa ile yako ambayo kwamba ulioileta ni aula kuliko yao walioitoa, ni bora kuliko yao walioeleza, lakini kwa kuwa sisi tumevamwa na kibri, tumevamwa na kujiona ujbi, hatuwezi kukubaliana na Ustadhi Ali rai yake yeye mwenyewe, hata kukaa hawezi, amekaa kitini. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo. Mtume Muhammad alipokuwa akifanyiwa maovu halipi ovu, halipi ovu. Alikuja mbedui, kisa maarufu, murli min mali alladhi min mali llahi alladhi indak, ambana bwana Mtume Muhammad, ambana bwana Mtume Muhammad. Mtume asema toeni mali mumpe, toeni mali mumpe. Wewe toa ulimi urefu mbele ya bosi wako, panda na gari mafuta katika njiani huko, panda na gari mafuta katika njiani huko, au toa uneno ukali, utaambiwa nendeni busu walimu, nendeni mkamwandikia Ustadh Hamza statement leo ametoa Ametoa maneno ya kajeli, ametoa maneno machafu, ametoa maneno yasiyoridhia, na ndivyo ilivyokuwa na ndivyo inavyokuwa. Ukitoa tu neno ambalo kwamba haliridhishi, wewe tayari uenda kuandikiwa statement, usimamishiwa lawyer, umekosea tajiri, umekosea kiongozi. Lakini Mtume Muhammad apigwa kikabari, apigwa kisongo, tena ambiwa murli min mali llahi alladhi indak, ambia toeni. Masahaba nini ya Rasulullah? Anakuja sahaba anafanya khiana, la takhunu Allah wa rasul wa takhunu amanatikum. Tumeambiwa kina Hatib ibn Abi Balta'a wanaandika barua kupeleka Maka, wanaeleza kwamba mtume anakuja kufanya fathi. Baada ya hapo Jibril analeta wahi, ya Rasulullah, Hatib ameandika barua, amempa mwanamke. Mtume anamtoa Ali, nenda. Akapatwa njiani mwanamke, toa barua, hatina, toa barua, mwisho takuua moto. Ikatolewa barua kama ile. Umar anakuja, anambia Rasulullah, niache nimaliza. Anambia la ya Umar, innahu shahida Badra, ambapo kwamba kutoa siri ya serikali ni kitu kibovu sana katika katiba zote ambazo kwamba tulizonazo katika ulimwengu. Ukiwa hai kisongo shankan hata almaut, ni kunyongwa mpaka nini? Kufa. Sio shankan peke yake, waweza kupigwa shankan usikufe ukaachwa kaenda zako. Ndio misele maana shankan hata almaut, maana yake alipigwa mmoja akaambiwa hukumu yake ni kunyongwa Masar, aliponyongwa hakufa, akaachwa akaambiwa wale majaji akasema damu amesema shankan mwacheni, hamkusema hata almaut, ndio sasa hivi imewekwa shankan hata almaut, kisongo mpaka umalizike. Na ndio hukumu ya mtu ambaye ni khain. Anamwambia la'alla Allah qad tala ala ahli al-badri faqala i'malu ma shi'tum fa inni ghafirun lakum au qad ghafartu lakum. Katika riwaya zote mbili ambazo kwamba zipo, nenda ukafanye wewe, utanyongwa, utapigwa vita, utapewa habari kila ambazo usiokuwa nazo, maadili yake maovu, huyu afaa asitoke kuona tena nje, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa. Ni viongozi wetu ambao kwamba tuliona, na yote ninayoyaeleza haya ni mambo ambayo kwamba shahadtu bi ummi ainaya, nayaona na ndiyo yalivyo, kila mmoja aelewa hapa, na ni watu ambao kwamba tumemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina nahnu min rasulillah? Mtume alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye rehma kwenye moyo wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahu, ndio akapendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile rehma alionayo, afanywalo la yujzi sayya bisayya bal yujzi bil hasana, bal yajzi bil hasana, halipi ovu kwa ovu, bali ulipa kwa nini? Kwa wema. Ndio wakatoa maswahaba wakajitolea nafsi zao na hali zao kumpenda Mtume Muhammad na kumuhami bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsikia bwana Mtume Muhammad kwa sababu ya yale mambo yake akiwafanyia, kwa yale huruma yake aliyokuwa nayo. Leo hatupendi ukiingia pale wewe ni bosi wa mahali fulani au ni kiongozi wa mahali fulani, kila mmoja amekunja uso wake, kila mmoja amekunja uso wake, ameingia yule. Ule muda ambao kwamba uliokuwa pale, zile dua ambazo kwamba unazoombewa ndani ya moyo, lau Jibril atasema amin, Mungu atazikubali, hutotoka tena wewe, utakufia hapo hapo. Lakini kwa kuwa Allah jalla jalalu dua za shari hazikubali haraka, dua za shari hazikubali kwa mujibu wa Al-Qur'an Al-Karim, dua za khairi ndio kubalika nini haraka. Na ukitoka jamaa, mwana kwenda asirudi tena, mwana kwenda asirudi tena. Ni mtu tulipa na ni mtu usimamia kazi, lakini ukiingia jamaa nyuso zishageuka, utasikia kama malaika wa motoni, hakucheki mtu, nyuso umekasirika shekhi. Ukitoka alhamdulillah ameenda, hebu angalia ashatoka na mlango nje pia wasindikizwa, mwangalie ashatoka na mlango nje, ashapanda hiyo gari ametoka. Kwa sababu ya nini? Matendo yako yako tofauti na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona watu hali yao zimefika hadi hiyo, basi ujulikaniwe wewe uko kitume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad alipokuwa akiingia watu wana furaha, ile sehemu walioingia inakuwa na nuru. Akitoka watu wanahuzunika. Saidina Abu Bakar analia, anaulizwa nini, asema mtume amekwenda kulala, alfajiri itafika lini bwana? Msiba mkubwa huu ambao kwamba walionipata, mtume ameenda kulala na mpaka alfajiri ndio nitamuona, mpaka alfajiri ndio nitamuona, ile hata ya gaya mpaka alfajiri, ambapo kwamba ametoka labda baada ya saa 3 ameachana na wao, lakini aona wakati ni mrefu.
Jamaa wakisikia mtume yuwatukanwa, yuwasimama, wasimama wao. Wacha wazee kina sisi, hata vile vibarobaro vitoto viko tayari kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alikuwa akiamiliana nao, akiwashika kichwa, akiwapapasa, akiwaombea dua. Ndio utapata hata vita vya Badr, Abdurrahman ibn Auf asema, nilipokuwa uwanjani mara naona vijana viwili, vijana vibarobaro viwili wankuja na panga zao. Munkuja fanya nini? Yule mmoja ambaye, ya ammi, aina Abu Jahl? Ammi, Abu Jahl yuko wapi? Amwambia kuna nini, mbona unakuja na panga? Wewe zako nyumbani wewe. La, amwambia siondoki mimi hapa mpaka ni unionyesha Abu Jahl. Amwambia wataka nini kwa Abu Jahl? Amwambia sami'tu annahu yasubbu Rasulullah, nimesikia Abu Jahl amtukana mtume. Mtoto mdogo yule ajitolea kwenda kwenye uwanja wa vita, anamtafuta mwenye kumtukana nani? Kilichompelekea nini? Ule muamala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiishi nao. Akamwambia nenda nyumbani, akamwambia la yufariqu sawadi sawadahu hatta yamuta al-a'jala minna, hakuna kwenda mahali mpaka mmoja baina mimi na yeye amalizike. Anaangalia upande wa pili, mtoto mwingine amuuliza vile vile, jamaa mpaka wakamaliza. Baada ya kumaliza wapeleka kwa Mtume Muhammad, kila mmoja asema mimi ndio nilimuua. Asema Mtume akamwambia hebu toeni panga zenu, kaangalia damu za kama nyote wawili mmefanyaje? Kuonyesha ile istijlali na istishahadi ya kwamba mpaka watoto wadogo wakimpenda Mtume Muhammad kwa ule muamala ambao kwamba alionao. Talha ibn Barra, barobaro mwingine, alikuwa yuko mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyumba yao imeringizwa na nyumba za Mayahudi. Ni mgonjwa hali mahututi kitandani, Mtume anakwenda anamzuru. Baada ya kumzuru akamuona yuko katika firashu mauti. Baada ya firashu mauti, Mtume awaambia jamaa zake, atakapokufa nielezeni nije nimswalie, mwishowe nenda kamzike. Bahati iliyoje Mtume kukuswalia na kwenda kuzika ni Mtume Muhammad. Baada ya hapo Mtume akitoka, akatoka enda zake. Alipotoka ni usiku, na yule kijana katika firashu mauti awaambia watu wake, nitakapokufa munioshe na muniswalie, munizike, musiende kumwambia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angaliani, Mtume ataka kumswalia kijana, amuoshe, amswalie, amzike. Kijana asema la, nitakapokufa munioshe nyinyi, muniswalie nyinyi, munizike, msimwambie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa zake wamuuliza nini? Mbona ni hivyo sasa? Kila mmoja ataka kuswalia na Mtume Muhammad, kila mmoja ataka kuoshwa na Mtume Muhammad. Ambaye naam, hilo ni ukweli, hakuna ambaye asiyetaka kuswaliwa na Mtume, asiyetaka kuzikwa na Mtume, lakini Mtume yuko mbali na mimi niko mbali, na huu ni usiku, na nyumba yetu imelingizwa na nani? Na Mayahudi. Msije mkaenda akamwambia Mtume Muhammad, akatoka akapatwa na mitihani ya usiku na akapatwa na vitimbi vya Mayahudi kwa sababu yangu. Sitaki niende kuzikwa, nimezikwa huku Mtume amepatwa na mitihani kupitia kifo changu. La, nizikeni nyinyi tu bwana, sitaki Mtume apatwe na lolote. Angalia mahaba yaliyoje ya mtoto mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichopelekea apendwe Mtume namna hii ni ule muamala. Wewe ukiingia pale tayari utakunjia uso. Mtume alipopata habari kijana amekufa, ambaye mbona hamkunieleza? Wakamweleza ile kadhia yote, akisema Allahumma alqa Talha tadhaku yadhaku alayka wa tadhaku ilayki. Ewe Mola, kutana na Talha akiwa Talha yukuchekea wewe na wewe wamchekea nani? Talha, kwa maneno ya yale Talha aliyowaambia watu wake, kuto mtume asidhurike kupitia mimi au kifo changu. Haya ni mapenzi ambayo kwamba waliokuwa nao maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, bali watoto ambao wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad waliokuwa katika maisha ulimwengu wa Mtume Muhammad, kwa sababu ya uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliokuwa nao, kwamba yeye alikuwa mazito yanayowapata azizun alayhi ma'anitum, yeye alikuwa ni harisun alaikum, ni mtu ambaye kwamba anapupa mpatwe na kheri, yale ya shari ya muudhi. Lakini leo hali tulionayo ndio hiyo mwaiona, fahadith wala haraj, kila mmoja aiona na kila mmoja yuko chini ya kiongozi kazini hapa. Madamu ni watu ambao kwamba twafanya kazi, kila mmoja ana kiongozi wake aliyemsimamia. Kiongozi wako aliyekusimamia ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa Mwisho wakiambiwa neno fanya, wakifanya kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad yale waliofanyia. Lakini maala asafi shadid, tena leo wengine wetu wengi twadai ni watu twamjua Mtume Muhammad, bali wengine twadai ni nasla ya Bwana Mtume Muhammad, lakini wanaoyafanya kina Abu Jahali na Abu Lahabi ndio wao wanaoyafanya, wanaoyafanya wanafiki ndio wao wanaoyafanya, hawako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukawa ni sharifu Shekhe Saad Alwi, hata ukawa ni sharifu, Ustadh Muhammad Albidha alisema sharifu hatukuzwi ovyo ovyo, bali hutukuzwa kwa elimu yake na kazi yake anayoifanya. Si kila sharifu anatukuzwa, si kila sharifu anatukuzwa kwa kazi yako na kwa elimu yako unaoifanya kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu, lakini ikawa kwa maslahi ya ulimwengu wako, wengine waangamie pote ya pote, ili wewe uwe ni mtu ambaye kwamba wakutajika, hata ukawa umeshika tasbihi kama kuanzia hapa mpaka barabarani huko, maadamu unadhulumu watu haki zao, maadamu unanyanyasa watu katika kazi zao, wewe hufai kuzingatiwa. Na hakika kila twafaa tuambiane ukweli, sio kwamba tuwazungumze kina Abu Jahali kwa ubaya kwamba wao wamelangamizwa na Qur'ani. Ubaya wote unaofanywa lazima uzungumzwe, ikiwa mimi, ikiwa ni wewe, ikiwa ni yule, ikiwa ni ubaya, maadamu ubaya uzungumzwe, mtu awache ile ubaya. Kwani kwa uzungumza Waislamu hivyo? Kwani Muislamu ambaye ufanya ubaya? Muislamu, maana ya Islamu ni istislam likulli ma amara Allah wa ma naha anhu, ni kujisalimisha kwa Allah Jalla Jalalu kwa kile alichokuamrisha ukifanya, alichokataza uachane nacho. Wewe istislamu yako uko kinyume na Mtume anaunganisha, wewe una farakanisha. Mtume hasema kusemea urongo, wewe ndio anza kusema nini? Urongo. Kisha mimi Muislamu, mimi ni kizazi cha Mtume, mimi ni kadhaa. Yule mmoja aliniambia siku moja, ustadhi, wewe umeambiwa usiende kuswalisha. Ehe, alioniambia nani? Tukakwambia nani? Fulani alioniambia, mkubwa wake aliniambia. Mkubwa, kwa nini ukasema mimi siende kuswalisha? Akasema mimi hizo habari sijui. Mimi habari sijui. Kifuatwa ashazirika. Asharini? Eti ni Muislamu huyo. Mimi sasa ndio nimesema kwamba sasa na silaumiwa yule. Kwa nini mwanzo ukatuambia ni fulani? Tena kuswalisha. Manai lil khairati alladhi yanha abdan idha salla. Alokataza kuswali Abu Lahabi kumkataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wewe mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad huja kumwambia mtu unaruhusa kwenda kuswalisha kwa miadili gani? Alafu kisha uovu kama huu usikatazwe. Kwa kuwa ni Muislamu huyu, acha awe Muislamu na uovu wake anaofanya wake mwenyewe. Wa Abu Lahab ndio tuseme araita alladhi yana abdan idha salla. La, maadamu umeingia katika 18 ya Abu Lahab tunakupiga penalti na wewe pia. Maadamu yuko mahali ambapo kwamba ni Abu Jahl alipokwenda unapigwa penalti, hata ikiwa ni kijukuu cha Mtume ni Hasani na Husaini pia anaambiwa, kwa sababu wa qul alhaqu min rabbik faman shaa falyu'min. Uongozi wa Mtume Muhammad tuusomeni kama tutakuwa viongozi na tutafaulu duniani na akhera, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.